Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na aliyekuwa mke wa Director Kenny. Unajua kipindi cha nyuma waliweza kusema kwamba huyu mwanamke bana, huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Director Kenny alitembea na Diamond, ikapelekea mpaka Kenny kuamua kujitoa pale WCB akaondoka, akaamua kuondoka. Kwa sababu kubwa ambazo ziliweza kutolewa, Diamond ametembea na mwanamke wa Director Kenny, ndio maana Director Kenny amechukia akaamua kujiondoa pale, lakini kila mtu akawa anaongea la kwake, mara Kenny ameharibu vifaa, baadhi ya vifaa Diamond akamind, kwa mwamba akabidi achomoke. Umeona sasa stories zilikuwa ni nyingi, lakini pia kina Mwijaku akasema kwamba Diamond ndio sababu ya Director Kenny kuweza kujichomoa pale kwa sababu ametembea na mke wake, yani mke wa Director Kenny ametembea naye. Lakini pia huyu mwanamke tunakumbuka Diamond isha kumfanya kwa video vixen kipindi hicho. Director pia alikuwa ni mume wake ambaye alikuwa ni Kenny. Kenny ndio aliweza kuhusika kudirect ile video. Inaitwaje jina lake nimesahau jamani. Mimi namna gani siku hizi kichwa kimeshakuwa cha ajabu kweli kweli, kinasahau. Oh, you're the one I love. Ngoma gani hiyo? Jina lake nimesahau. The way, siji the way. Nimeshasahau jina lake, maskini wa Mungu. Kichwa kibovu kweli kweli. Sasa wakadai kwamba Diamond alimzagamua yule binti, yule mwanamke wa Mwamba, akabidi Kenny achukie, akamind, akabidi amwache. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kuonekana huyu mwanamke akiwa yupo na mwanaume mwingine. Juma Lokole akwambia ni raia wa Nigeria, lakini watu wasema kwamba anafanana na Kizz Daniel, lakini sio Kizz Daniel. Sio yule msanii ambaye tunamfahamu kama Kizz Daniel, kwa sababu ye pia huyu mwanaume ukimwangalia, mimi najaribu kuangalia kama mshikaji kama Kizz Daniel mwenyewe, lakini watu wanakataa, wanasema kwamba sio yeye, sio yeye, lakini mimi najua ni Kizz Daniel. Hii video kabisa sura ya mwamba inaonekana kama Kizz Daniel, lakini watu wanakataa, wanasema kwamba huyu sio yeye. Sijui ni, lakini kama sio inakuja inakataa, sio inakuja inakataa. Wanadai kwamba si yeye, lakini mimi naona ni kama vile yeye Kizz Daniel. Juma Lokole yeye amekuja kupost hiyo video na akasema kwamba huyu mwanamke sasa amehamia rasmi Nigeria. Huyu mwanamke sasa rasmi amehamia Nigeria. Kwa sababu amemwacha Kenny, ameamua kwenda kwa wanaume wa Nigeria. Huenda ni mwanaume wa Nigeria tu ambaye anafanana na Kizz Daniel, lakini sio Kizz Daniel. Huyu akasema kwamba huyo labda ni Kizz Daniel lapa, ila sio Kizz Daniel tunayemjua sisi. Hata wafanani kabisa. Wanasema kwamba ni Mnigeria, sio Kizz Daniel wala nini. Jamani, huyu anaitwa ni lugha, sio lugha jamani. Jamani, huyu anaitwa Ward, ni mnoma sana. Wasema wacha aende, maana Harmonize ameenda kwa Esma, na yeye pia mwacheni aende huyu kwa aende huko kwa huyo mwanaume, aende Nigeria. So kwamba nimeingia sehemu ya vita ya dunia, chezea wapopo wewe. Ameingia sehemu ya vita ya dunia, wapopo watamtumia na watamwacha. Hakuna rangi ambayo hatoacha kuiona. Wanaume wa Nigeria ni watu wa hovyo sana. Wasema kwamba jamani, wazee wa kusoma nyota na rangi zote watazijua. Huyu mwanamke amejichanganya, na kipindi kile wanamzushia Diamond ndo kavunja ndoa ya Director Kenny. Kiko wapi sasa jamani? Wasema naye kumbe ana tatizo la marangi rangi kwenye moyo wake. Wasema kazi ipo, nilikuwa namfukuzia huyu, kumbe hatupendi sisi wanene. Anyway, acha tubaki na unene wetu. Wasema kwamba da, lakini wanawake wa Bongo wanaongozwa kwa kudanga. I say, yani wameweka maslahi mbele kuliko utu wao na upendo. Yani wanadanga, ni hatari, wanatafuta pesa kwa namna yoyote ile. Wasema sawa, tunajua umelipwa na hii, maana hana content na hana mashiko mjini siku hizi mwanamke. Yupo yupo tu. Wasema kwamba kwani shida ni nini? Kama Esma alivyoenda kwa Harmonize, na yeye pia ameamua kwenda kwa Nigeria. Acha roho mbaya. Wasema kwamba this is the word from Nigeria. This is the word, mwamba huyu hapa. Huyu anasema kwamba ni word, sio Kizz Daniel jamani, ni Wood. Je, ni ukweli ni yeye au si yeye? Wanasema kwamba jamani Wood, jamani huyo si Kizz Daniel. Wanasema kwamba mbona kama vile sio wao. Wanalazimisha waonekane wanadate na mastaa wakubwa wa Nigeria. Wanasema kwamba ila Juma, ila wewe Juma ni mbea sana. Mwamba huyu hapa jamani. Mimi nitalia mdomo wangu mweusi sana utabadilika kweli kweli.
Unasema mbona ni kitambo sana Juma Lokole walikuwa wote hawa, wewe haujui. Unasema kwamba kuweni makini sana na mabinti wembamba, yaani hawa watu hawaaminiki. Unasema nampendaga sana huyu kaka jamani, mimi nampenda mno, ila basi tu. Unasema kwamba usawa au anatafuta kifo, maana anakuelekea ni kujizalilisha tu na kutumiwa halafu na kuachwa. Aendelee tu, sisi tupo hapa hapa, watalia mno. I say, mambo ni hatari, mambo ni moto, mambo ni fire. Wanasema kwamba jamani, kwani shida iko wapi? Kwani shida iko wapi? Mwacheni aenjoy. Wanasema kwamba huyo si ni Wood au ni nani? Wanasema kwamba this is Wood au ni mtu gani jamani? Wanasema kwamba huba limekolea nazi. Huba limekolea nazi. Wanasema Juma Lokole, acha mtu enjoy maisha. Acha mtu enjoy. Mbona Esma ameamua kwenda kwa Konde Boy? Hatujamsema na wewe mwacheni huyu afanye kile kitu ambacho anakitaka. Wanasema kwamba kwani jamani huyu msanii si ni Wood au ni nani? Sio Wood, Word. Word, Wood. Jamani jina la mwamba ni gumu. Wanasema kwamba ni kawaida jamani, mwacheni jamani afanye kitu ambacho anakitaka. Ila Watanzania kwa kudanga mnaongoza kweli kweli. Watanzania kwa kudanga mnaongoza kweli kweli. Mnaongoza hadi sio poa. Kila siku utaona wanawake wetu wanabadilisha wanaume. Tena wanaume wenyewe sasa ni shida mtupu. Wanaume wenyewe ni wabadilisha wanawake kama nini, ila tu wamo hawachoki wala hawakomi. Yaani kiukweli ni aibu kubwa sana nchi hii. Wanawake wanatumika sio poa. Wanawake wetu wanatumika sio poa. Bwana huyu anasema kwamba jamani, ni kadangaji tu, mbona kitambo sana. Juma Lokole ndo unajua leo kwamba huyu dada ni mdangaji. Mbona kitambo sana huyu dada ndo pigo zake hizi, kudanga ndo sehemu yake ya maisha. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Bado Juma Lokole kwa ameposti hiyo video. Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa mimi ni kukuletea update wewe mwanafamilia wa 2GETHER Online uweze kuenjoy taarifa hizi kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibrace kwa info nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates za kutosha, updates za kila siku, update za kila leo. Usisahau kulike na comments kupata taarifa zetu